Mawasiliano Tanzania TCRA kama inavyofahamika kwa wengi ni taasisi ya kiserikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mwaka 2003. Sheria inaitwa ni sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Sheria ya mawasiliano ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaipa TCRA majukumu ya kusimamia sekta ya mawasiliano.
Mhm.
Na katika sekta hii ya mawasiliano kuna sekta kuu tatu ambazo TCRA inasimamia. Ya kwanza inasimamia mawasiliano ya kielektroniki na posta kwenye mambo ya simu na mawasiliano ya internet. Pia inasimamia mambo ya utangazaji wa vyombo vya habari na pia TCRA inasimamia posta. Sasa katika hichi kipengele cha posta sasa ndio tunaona namna gani TCRA kama mdau wa mawasiliano ya kielektroniki na posta anaingia kwenye zoezi la makazi na postcode. Sasa TCRA kupitia sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta au Electronic and Post Communication Act imeipa nguvu TCRA kusimamia zoezi la anwani za makazi na postcode.
Mhm.
Ndiyo, kwa hiyo kufuatia sasa majukumu hayo ndio maana tunaona TCRA kama mdau mkubwa na msimamizi wa hii shughuli ya mawasiliano ya postcode na makazi kwa kushirikiana na halmashauri mbalimbali za nchi nzima wanaendesha hili zoezi la anwani za makazi na postcode.
Mhm.
Sasa nikija kwenye swali lako, postcode ni nini au anwani za makazi ni nini? Kama tunavyojua zamani ilikuwa ni kwamba mtu anapotuma barua unaenda kwenye branch au tawi la posta, unatumbukiza barua yako ile barua itafika kwenye tawi lingine la posta ambalo unataka hiyo barua ifike.
Mhm.
Lakini sasa hivi sasa kwa hili zoezi la postcode linataka sasa ile barua isiishie tu kwenye tawi la posta au kitu chochote unachokituma kisiishie kwenye branch la posta au wakala wa posta, kikufikie wewe nyumbani kwako. Sasa kinakufikiaje nyumbani kwako? Sasa ndio serikali ikaja na huu mwongozo wa database ya postcode na makazi. Sasa ili kwa mfano unapotuma au unaponunua bidhaa nataka ifikie nifike kata fulani, ni lazima sasa kwenye ile kata kwa kuna mtaa, kwenye ule mtaa kuna nyumba. Sasa kwenye ile nyumba sasa ndio mtu atakufikishia ile barua au ule mzigo kuishia tu kwenye ofisi za posta pale mjini, lazima itakufikia nyumbani na itarahisisha sasa kukuza ule uchumi wa kidigitali ambao serikali imekuwa inahamasisha kila siku.
Mhm.
Ndio.
Zoezi hili linawahusu akina nani?
Zoezi hili linamhusu kila Mtanzania kwa sababu ni zoezi jumuishi. Hizi huduma anatumia mtu yeyote kuanzia mtu wa chini kabisa mpaka wa juu, maana hizi anwani zinawekwa katika mitaa yetu.
Mhm.
Na walaji wa huduma za mawasiliano ya kielektroniki na posta ni kila mtu, mimi na wewe. Wewe hapo mwenyewe siku hizi unaweza ukawa shahidi mzuri kwamba siku hizi ukiingia tu Instagram unaweza ukanunua kitu ukakiagiza kikakufikia nyumbani ulipo.
Mhm. Mhm.
Just tu umekiona kwenye Instagram ukasema nataka niagizie nguo fulani. Yeye anakuambia uko wapi, anatuma mtu wa bajaji au bodaboda anakuletea.
Mhm.
Kwa hiyo unaona ni namna gani na wewe pia unahusika moja kwa moja katika zoezi hili.
Mhm.
Lakini pia vile kwa kuanza kwa uratibu, zoezi hili lina kamati, na nitaomba mwenzangu wa manispaa anisaidie kufafanua hapa. Kuna kamati imeundwa mahususi kwa ajili ya kuratibu hili zoezi na kuhakikisha kwamba kila mtaa unapata jina na jina ambalo ni limekubalika na wote, na sio kwamba tu mtu mmoja anahodhi na kusema kwamba nataka hapa paitwe sehemu fulani, paitwe jina la fulani.
Mhm.
Hapana. Kuna kamati shirikishi kwa ajili ya kuchagua majina na kuhamasisha watu wachague majina.
Mhm.
Ndio.
Sasa kuna swali kuna jambo moja umezungumza, umesema watu wote, unamaanisha mpaka kule kijijini kwa bibi kwenye nyumba ya tope, bibi naye atakutwa na zoezi hili.
Ndio.
Hmm.
Hakika kabisa.
Ah.
Ndio.
Mhm.
Hili zoezi ni yani, hili zoezi kulishaandaliwa database kabisa ipo ya postcode.
Mhm.
Hata mwenyewe hapo ukiingia kwenye simu yako ukibonyeza hiyo nyota 152 nyota 00 itakuelekeza.
Mhm.
Ukiandika tu mtaa wako uliozaliwa hata kule kijijini inakuonyesha kabisa postcode ya ile kata yako ni fulani.
Mhm. Mhm.
Sasa ile inakufikisha kwenye kata. Sasa ili kutoka pale kwenye kata kufika nyumbani kwako ndio tunakutana sasa na hili zoezi linaloendelea la kuweka vibao vya anwani za makazi kwa ajili ya kurahisisha na zile namba za nyumba kwa ajili ya kurahisisha mtu aweze kufika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kijijini kabisa.
Mhm. Kabla afisa habari manispaa ya Kigoma Ujiji hajazungumza, kuna swala moja umesema kuhusiana na mitaa kwamba tunakaa sisi sasa wa mtaa fulani X, tunaamua sasa mtaa huu uitwe Winifrida Ngassa.
Ndio.
Sasa kutokana na utofauti, ni mfano tu, haiwezekani mtaa wetu ukaitwa jina lako Winifrida, usije ukaanza kushangilia. Na sasa kutokana na utofauti wa majukumu, ratiba na muda, umesema kwamba lazima tukubaliane sisi. Tunafanyaje ili tuweze kukubaliana mtaa huu uitwe jina fulani? Yaani isionekane kwamba walikaa tu wawili kati ya sita ndio akasema mtaa huu uitwe jina fulani, wala sisi hatukuridhia makubaliano hayo.
Ndio maana nimekuambia kuna kamati zile zinaongozwa na wale watendaji wa chini, mwenyekiti wa serikali za mtaa na yule mkatibu wake.
Mhm. Mhm.
Wanaitisha vikao vya eneo husika. Kwa mfano wewe unapotokea labda ni kata fulani, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya pale kwenu na katibu wake, wanakamati wanaitisha kikao, mnajadiliana kabisa kwamba mtaa fulani unakuwa jina fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mengine yanakuwa ni kwa ajili ya yale majina yaliyokuwepo tangu zamani, watu wanafahamu hapa ni kwa hiyo yanaendelea yale yale.
Mhm.
Sehemu nyingine wanaweka namba tu, wanasema itakuwa barabara namba fulani. Sehemu nyingine wanasuggest majina mengine mapya kulingana na watakavyokubaliana kwenye hicho kikao ambacho kitakuwa kinahusisha watu wote.
Mhm. Mhm.
Sema sasa changamoto inakuja kwamba kwenye hivi vikao mara nyingi wanaoviita kuna watu kama wewe hapo ambaye unakuja ofisini asubuhi unaondoka jioni.
Mhm.
Sasa kile kikao kinapoitwa unakuwa huna nafasi ya kuhudhuria.
Mhm.
Kwa inafika jioni unashangaa kibao kimewekwa hapo, sasa hili jina limetoka wapi? Lakini unakuta ni kwa vile tu majukumu yako ya kikazi yamepishana na ratiba za vile vikao, lakini ni kwamba ni vikao ambavyo ni jumuishi na shirikishi na watu wanaamua kadiri wanavyopenda wao wenyewe.
Mm. Tunaruhusiwa kuita mtaa wetu jina la mtu, yaani tunaamua kabisa tuite jina la mtu fulani.
Inaruhusiwa na ni mradi tu mkubaliane, mradi tu mkubaliane, lakini hairuhusiwi jina moja mkachanganya, labda barabara hii hapa mkaita Ali Hassan Mwinyi, mtaa wa pili mkaita tena Ali Hassan Mwinyi.
Mhm. Mm.
Hapana, natakiwa majina ya tofauti yani.
Mhm.
Aidha muite huu hapa mtaa wa Winifrida, huu mwingine muite mtaa wa John.
Mm.
Hamwezi ukaita kwenye mtaa, si unajua kuna njia inaingia na inayotoka.
Mm.
Sasa uweze ukaweka kibao kinachoelekeza kutoka na kuingia ikawa jina moja.
Tumeshafikia, tuna kata 19 manispaa ya Kigoma Ujiji na tayari wastani wa kata 16 tumeshafanya.
Mhm. Mhm.
Tume makazi, taasisi za umma tayari tumeshazipatia namba, na nimepita hata getini kwenu hapa upande wa Radio Joy nao pia nimeona namba yenu.
Mhm. Mhm.
Kwa ni kazi ambayo tumeifanya kwa manispaa ya Kigoma Ujiji na tayari tunaendelea na hadi sasa hivi vijana wako mtaani kwa ajili ya kutekeleza zoezi la kitaifa la anwani za makazi. Sasa tunapozungumzia upande wa manispaa, namna ambayo tumetekeleza jambo letu hili, kama mtaalamu alivyokuwa akieleza kwamba kamati zimeundwa na sio kuundwa tu, lakini pia zimepatiwa mafunzo. Tumezipatia mafunzo namna shughuli nzima inavyofanyika.
Mm.
Kamati ambazo tulizonazo kwa tukisema kwa level ya manispaa, tuna kamati kuanzia ngazi ya mtaa, tuna kamati ngazi ya kata, lakini pia tuna kamati ngazi ya manispaa au wilaya, ambayo hizi kamati zinaratibu vitu vyote.
Mhm.
Sasa majukumu ya kamati haya zimetofautiana. Kwa mfano nikienda moja kwa moja kwenye kamati za level ya mtaa, wana majukumu ambayo moja ndo kama ile mlikuwa mnazungumzia kwenye upande wa majina.
Mhm. Mhm.
Jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha wanafanya mikutano na wananchi ili majina ya barabara, kama barabara zilikuwa hazina majina, majina yapatikane. Kwa hiyo ili tu, kwa mfano ulikuwa unatoa mfano kwamba jina la barabara Winifrida Ngassa, sio wapo viongozi ambao kamati ambayo imeundwa watu wachache ambao wao sasa watafanya mikutano na wamekuwa wakifanya hapa manispaa.
Mhm.
Hatuwezi kulipatia jina kwamba Winifrida Ngassa kwa maamuzi ya mtu mmoja, mpaka wana mtaa wenyewe wakae wakubaliane, licha kwamba kuna changamoto sasa. Kuna maeneo mengine unakuta viongozi wachache